Lakini wao pia huwa wanajua tunaongea nao. Wanajenga mashule, wanashika viwanja, wengine wao wamekaa tu, hao tablighi tu bana, hao tablighi tu. Umefanya nini katika Uislamu? Umekaa tu mjini unangoja babako afe ili urithi nyumba uendelee. Maskini unakufa wewe, babako aliyejenga nyumba yuko hai. Nimekwenda mimi sehemu moja, hizi bodaboda hizi zinaingia Ushirombo. Ukitoka pale Ushirombo kuna kilomita kama 270, hakuna gari inayoingia huko zaidi ya bodaboda. Nakutana na Mpemba mmoja pale Ushirombo, ananiambia Sheikh, mimi miguu yangu sasa imekufa, huko sijaenda, nina mwaka huu wa tatu, huko hakuna Waislamu, watu wanachimba madini, wakiingia huko Waislamu na wao wanakuwa kama wao waliowakuta hapo. Nini? Akanambia nakuomba leo utoke alfajiri, bodaboda hii hapa. Sijawahi kupanda bodaboda, ndio mara yangu ya kwanza, kilomita 250. Anasema nenda ukashuhudie. Nimefika pale saa 5:30, hicho kijiji sikitaji kwa sababu ni aibu, sijui tumeelewana vizuri. Nimefika pale kwenye kile kijiji, nimechoka na mwili huu shekhe, nimechoka. Nauliza msikiti uko hapa? Saa huyu Mariamu huyu hapa anauza pombe hapo jirani. Ambia kumbe yule Mariamu ndio imamu mwenyewe. Mashekhe wamekaa mjini huko wanagombana. Ukifika mwandamo wa mwezi kila mtu anatoa fatwa zake. Ukifika wakati wa maulidi kila mtu anatoa fatwa zake. Kila mtu ukifika kipindi hiki anaonyesha elimu yake. Huko vijijini kumelala, hakuna anayeshughulika zaidi ya maamiri wanaojitolea. Na maskini sasa hivi maamiri na wao hali zimekuwa mbaya, uchumi umekaa vibaya, huyaoni makundi kama zamani watu walivyokuwa na imani wanajitolea. Yani kila ulimwengu unavyobadilika na watu wanazidi kubadilika. Nani kijana wa mjini unaweza ukamwambia tuandae kundi la mguu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza akakubali nani? Nimefika pale nikaambiwa msikiti ndio huu, makuti tumewekwa namna hii. Watu wameanza kuingia mle msikitini, nikasema alhamdulillah, leo mbona Waislamu wengi. Huku mbele kumetengenezwa kitambaa hapa kibla, hapa pana kitambaa kimewekwa, alafu pembeni kuna mlango hapa wa kuingilia. Hotuba yao ya Ijumaa inazungumzia Arafa na sio Arafa. Ni hotuba aliyoitoa Kishki miaka 4 nyuma na tarehe kataja. Yani hawana khatibu, khatibu wao ni hiyo redio wakiiweka hapo, umenielewa sijui, ina adhana humo ndani. Yani hotuba ile ya pale kwa Kishki pale yote ilirekodiwa, mtu ndiye akawapelekea miaka yote. Yani ukimuuliza mtu wa pale anaijua Arafa kuliko hata alienda hija, maana ndio hotuba yao ya Ijumaa. Sasa mimi nimeingia sijajitambulisha, natafuta mwenyeji yuko wapi, naambiwa tu redio inaletwa hapo pa, umenielewa sijui. Ikawekwa adhana, watu wote wamesimama kwenye adhana, yani wanaipa heshima kwamba wameisikia hiyo adhana ya kwanza, alafu wanakaa chini, umenielewa sijui. Wakikaa chini, Kishki anaendelea kutoa ile hotuba yake ile, akifika katikati wanajua hiyo ya pili. Wanakuja, anamaliza hotuba, inakimiwa mle msikitini, mara nasikia sauti ya mwanamke huko mbele, stau stau, imamu simuoni. Mimi nangoja shekhe aje nimwambie mimi mgeni nimekuja hapa. Nikauliza, kwani imamu hapa hakuna? Ase, kwani wewe si shekhe? Mbona umevaa kanzu nini? Kwani ni shekhe? Nikamwambia mimi ni shekhe, nimekuja hapa, nimetoka Ushirombo hapa, nimekuja kutoa mawaidha hapa. Ndio wakamwambia yule mama, mama Mariamu, nenda kule kwa wanawake wenzako. Umenielewa sijui? Shehe kaja leo. Ndio nikaanza kuhutubu upya, kwa ile hotuba upya, swala upya. Hakuna aliyetoka mle ndani, kila mtu analia. Anasema walimu wamegoma kuja huku kwetu, na sisi huku tunachimba, tumesema tutawalipa pesa. Wanasema wanachokimbia nini? Kuna mbu kule, ukikaa dakika 5 ile jua likizama, ukifanya hivi kama umejipaka girisi, yani ulivyoua mbu wale mbu, umenielewa? Sasa walimu wakiona vile wanakimbia, hawakai.
Inna lillahi.
Nimeandaliwa chakula kwenye neti ya mbu ile ya pembe nne ile imepulizwa na dawa, ndio naambiwa ingia shekhe. Nikaingia mle ndani na chakula kikatumbukizwa mle, ndio nikala. Ambia ukitoka huku nje shekhe, wacha tukutupie na kigodoro chako humo ulale. Nimekaa wiki hizi. Unamsomesha mtu mpaka awe Bilali, unamsomesha mtu mpaka awe imamu, unamsomesha mtu mpaka awe khatibu. Umenielewa sijui? Ndio unatoka unasema alhamdulillah, ujumbe wa Allah umefanyeje? Mashehe wote wako huko mjini. Kazi hii ni nzito, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna laimata la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Enyi mlioamini Waislamu, mmemwamini Mwenyezi Mungu pasina kumuona. Wengine tumemwamini na mtume hatujamuona. Wengine alhamdulillah daraja zao wakisimama usiku wakilia na Allah, wakimbembeleza Allah, pengine wanamuota mtume akaja akamfananisha na mtume. Anasema man raani fil manami faqad raani haqa, mwenye kuniota mimi usingizini ameniota kweli, kwa sababu mimi sijinasabishi na shaitani hata siku moja. Wengi humu tunaota tunafukuzwa na panya na mende na mijusi na nyoka, tunapaa hewani, tunafanya hivi, ndio ndoto zetu. Lakini ndoto za kiuchamungu zimekosa imani katika mioyo yetu. Tuko mbali Waislamu, wallahi. Muda wa kutengeneza nafsi kwamba umeisuka nafsi yako inamjali Allah, inamjua Allah, inajua ibada ni nini, inajua kujitolea ni nini, muda huo hatuna. Vichwa vyetu vimezungukwa na dunia. Hapa sasa hivi kila mtu ukimuuliza Liverpool ina wachezaji wangapi, anakutajia mpaka na reserve. Ukimuuliza Yanga kwa nini hasongi mbele, anakutajia matatizo yote. Ukimuuliza Simba ina wachezaji wangapi, anataja na reserve wote. Mpaka watoto wetu majumbani hakuna anayejali wala kuujua Uislamu. Watoto wote, sio kwamba Sheikh Msaba hapa anasema uongo kwamba anapotajataja hizi nyimbo, ukiingia humo majumbani ndio hivyo walivyo, na ndivyo tunapoishi. Tunategemea tupate imani saa ngapi? Utajenga imani yako saa ngapi? Kuna watu wanatamani kuwa Waislamu, dunia imewashika. Ndio Mungu anasema mkifanya mchezo, enyi mlioamini, Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa wasiokuwa Waislamu awalete ndani ya Uislamu. Hao watampenda Mwenyezi Mungu na Mungu atawapenda, na watakuwa ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzi wao, na watakuwa na mioyo thabiti ya kupambana na ukafiri na kufikisha tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawataogopa lawama za mwenye kulaumu katika maisha yao. Tunafanya hii kazi kwa tabu, na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuzidishie. Tunapokwenda tuache na wenzetu wakuja kujua wazee wetu, kaka zetu waliacha nini katika ardhi hii. Ukitaka kuwa na rafiki, bora uchague rafiki yule ambaye ameshakufa na sifa nzuri kuliko kutafuta marafiki wa leo. Maana akikosea watu watakwambia mwige na hizo tabia, wewe si ndio rafiki yako? Lakini mtu akifa watu watasema tu kwamba huyo tabia zake kama shehe fulani, watu watasema kweli kabisa, Mungu amzidishie. Hatuna imani, tuko mbali na dini, tumejisahau. Si kana kwamba Mwenyezi Mungu anashindwa kutuadhibu au kutupa matatizo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kumwambia Mtume, naogopa kuwaadhibu hawa Waislamu kwa sababu na wewe uko pamoja nao.
Sadaka, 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 sadaka.
Sisi tumeelewana vizuri? Allah anasema ndani ya Qur'ani, naogopa kuadhibu umma wako kwa sababu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko nao katika maisha yao. Leo mtume tunaye? Na kuulizeni, mtume tunaye?